Na mwanamichezo popote ulipo, karibu kwenye Soka in Swahili channel nambari 1 ambayo inakuvutia na kukujuza habari mbalimbali za kimichezo katika anga ya kitaifa na kimataifa. Ila kwa time hii tupo katika michezo anga ya kimataifa, na hii inahusiana na aliyekuwa mchezaji na team captain wa Manchester City, namzungumzia Gundogan, ambaye mchezaji huyu siku hii leo tumeshuhudia rasmi klabu ya Manchester City ikimuaga mchezaji huyu ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana tokea amejiunga katika kikosi hiko cha Manchester City. Lakini tumeshuhudia tena klabu ya FC Barcelona, mabingwa wa La Liga kwa msimu wa 2022 wa 2023 leo hii wakimtambulisha mchezaji huyu Gundogan. Kama unavyojua Gundogan, Manchester City ilikuwa ikimtaka Gundogan aongeze miaka miwili ili mradi waweze kumuuza, lakini Gundogan akakataa kuongeza mkataba na klabu hiyo na ameondoka akiwa kama mchezaji huru na moja kwa moja ametimkia katika timu ya FC Barcelona ya pale nchini Hispania. Je, Gundogan atakwenda kuwasha moto wake kama aliyouwasha ndani ya Manchester City ama vipi? Hilo ni jambo la kusubiri na kuona. Kwa hakika nadhani umemwona mchezaji huyu Gundogan jinsi gani alivyokuwa ana mafanikio makubwa sana na kikosi cha Manchester City, na tumeshuhudia katika hii michezo ya mwisho mwisho ya kwenda kufungia ligi, tukamshuhudia Gundogan ndo akiwa wa moto zaidi katika kikosi cha Manchester City. Hatimaye leo Gundogan tumeshuhudia akiagwa rasmi na kikosi cha Manchester City mara baada ya kugoma kuongeza mkataba ndani ya klabu hiyo, na leo leo tumeshuhudia akitambulishwa katika kikosi cha FC Barcelona. Hatajua Gundogan, mchezaji huyu wa zamani wa Manchester City, atapewa jezi nambari ngapi katika kikosi cha FC Barcelona. Kama unavyojua, alivyokuwa katika kikosi cha Manchester City alikuwa akivaa jezi nambari 8. Je, katika klabu ya FC Barcelona atapewa jezi nambari ngapi? Hilo ni jambo la kusubiri na kuona. FC Barcelona na wape big up sana kwa kuweza kumsajili mchezaji huyu Gundogan. Kama unavyojua, huyu Gundogan ni mmoja ya wachezaji mmoja mahiri sana, na unapokuwa na mchezaji kama huyu katika klabu yako, basi unakuwa una uhakika wa asilimia 75 kuweza kupata matokeo chanya kuliko kupata matokeo hasi. Umeona? So hiyo ndio imekuwa taarifa kubwa sana kimchezo kutokea pale barani Ulaya, ambapo mara baada ya Manchester City ya pale nchini England kumpa mkono kwa heri mchezaji wao huyu Gundogan ambaye amemaliza mkataba ndani ya kikosi hiko cha Manchester City, na leo tumeshuhudia akitambulishwa rasmi katika kikosi cha FC Barcelona. Ni kuomba unafuatilia Soka in Swahili ulisipita taarifa zetu zote za kimichezo katika anga ya kitaifa na kimataifa. Ni kwamba thank you and bye bye, nafuatilia Soka in Swahili.